Mtazamaji wa NYTV, ni Mr. and Mrs. Andembwisye wakiwa tayari wamekwisha kufunga pingu za maisha hapa katika kanisa hili la KRC Kinondoni Revival Church. Ndio fungwa na mchungaji msaidizi Bryson Kitoi chini ya mchungaji kiongozi Dr. Rogate Zakayo Swai, wakiwa katika mwendo wa taratibu kwa furaha wakiondoka katika kanisa hili kuelekea sasa katika sehemu ile ya kuweza kwenda kupata kumbukumbu ya picha. Mtazamaji, kama tunavyojua tukio hili ni tukio ambalo haliwezi kutokea mara mbili, ni tukio ambalo linatokea mara moja. Hivyo basi kwenda kupata kumbukumbu ya picha. Na mtazamaji wa NYTV, huyo ni Mr. and Mrs. Andembwisye wakiwa katika picha ya furaha baada ya kumaliza kufunga pingu za maisha hapa katika kanisa hili la KRC Kinondoni Revival Church. Bwana Yesu asifiwe, bwana harusi.
Amina, amina. Habari.
Hongereni sana.
Asante.
Nikupongeze kwa kumpata mke mwema.
Asante.
Hongera sana. Nisikia kutoka kwako kaka Andembwisye, ukiwa pembeni yako akiwa bibi harusi na ua lako akiwa amependeza sana, unajisikiaje? Unaweza kuizungumzaje siku ya leo?
Kwa kweli sina cha kuzungumza kingi zaidi ya kusema kwamba namshukuru Mungu sana kwa hatua hii. Namshukuru sana Mungu na kwamba namwambia mke wangu kwamba nampenda.
Safari ya kuanzia uchumba mpaka kufikia leo siku ya ndoa, unaweza ukaizungumziaje?
Kiukweli changamoto zilikuwa nyingi za hapa na pale, lakini tunashukuru kwamba Mungu ni mwema katika kila hatua mpaka leo tumefikia hatua hii, tunasema tunamtukuza Mungu sana. Asante sana mama.
Wakati ulivyopeleka ombi kwa Salome kutaka awe mke wako, alivyokujibu ulijisikiaje? Alivyokubali,
Kiukweli kwa sababu matarajio yangu ilikuwa ni akubali. Kwa hiyo alipojibu na kukubali nilifurahi sana. Nilifurahi sana na sana sana sana. Nikamshukuru Mungu pia kwa hilo.
unamwahidi nini mke wako mpendwa ambaye sasa ameanza safari ya maisha leo siku ya tarehe 15 mwezi wa 11 2020, siku ambayo ni ya historia?
Sawa kabisa, namwahidi kwamba mke wangu mimi nitampenda na kumjali na kumlinda, lakini tuendelee kumtegemea Mungu katika kila jambo.
Bwana harusi, Bwana Yesu asifiwe.
Bibi harusi, mbona hutiki?
Bibi harusi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina my dear.
Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Nielezee kwa ufupi unajisikiaje, unaweza kuelezeaje siku ya leo? Ni siku ya furaha kwako, lakini pia ni siku ya historia ambayo haiwezi kutokea kwenye maisha yako.
Ni kweli leo ni siku yangu ya furaha sana na ni siku ambayo nilikuwa naisubiri kwa hamu. Katika maombi yangu ni kuwa siku moja mke wa mtu na ni mke mwenye ndoa takatifu. Kwa hiyo leo imewadia.
Ni jambo gani ambalo unaweza ukalielezea toka kipindi imeanza safari hii mpaka kufikia leo, ambalo unaweza ukasema ni jambo ambalo binti yoyote anaweza akalisikia likawa faraja kwake na kumtia moyo?
Ukweli kumtegemea Mungu kuna faida. Katika maisha ya uchumba kuna changamoto. Sio kazi rahisi, lakini yote ya yote ni kumtegemea Mungu na kuomba. Hilo ndo kubwa.
Wakati ndugu Andembwisye alivyokuja kwako kukutaka uchumba, ni ulijisikiaje pale ambapo alikwambia?
Nilijisikia vizuri.
Ni kitu gani ambacho ulihisi kwamba kingeweza kuwa tofauti na pale ambapo ungefikiri kwamba sio?
Labda imani kuwa tofauti.
Unamwahidi nini bwana harusi, mume wako mpenzi ambaye ameanza leo safari ya maisha?
Namwahidi kumheshimu kama Biblia inavyosema, nitanyenyekea kwake, nitampenda na kumjali kama mume wangu.
Mungu awabariki na niwatakie kila la heri katika safari yenu ambayo umeianza leo.
Asante sana.
Asante my dear Mercy. Na wewe.
Mtazamaji, nikiwa na mpambe au msimamizi wa bibi harusi hapa, lakini pia ni kiongozi wa WWK, tutasikia kutoka kwake, atajitambulisha, lakini pia atatuambia kwa ufupi anaizungumziaje siku ya leo kwake. Karibu sana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikie jina lako.
Naitwa Benedetta Kavishe Mrs.
Tuambie kwa ufupi unajisikiaje na pia kuwa msimamizi wa Salome na ndugu Andembwisye.
Najisikia vizuri maana ni wacha Mungu. Kusimamia harusi ya wacha Mungu najisikia vizuri. Yeah.
Pengine labda hii ni harusi yako ya ngapi kusimamia?
Kumi na ngapi samaki nianze kuhesabu? 10 na kitu. Nyingi.
Salome alivyokuja kwako kutaka usimamizi, najua wewe ni mtu ambaye una mambo mengi, ulilipokeaje?
Nilimkatalia kwanza. Baadaye akaniambia mwenyewe ndio alishapangaga mimi ndio msimamizi wake, na yule kule kijana anajuana sana na Kavishe. Familia yao na sisi kama Kajwanga na Kavishe, yani na sisi tuko marafiki sana. Kawili tukawa tuna ujanja.
Ni jambo gani ambalo unawatakia hawa maharusi ambao wanaanza safari yao ya maisha leo?
Kama harusi ya Andembwisye pamoja na Salome, nawatakia tu maisha mema. Kwenye ndoa ni kukubaliana, kupendana, zaidi sana Mungu akiwa namba moja kwenye maisha, unapita kwenye ndoa vizuri.
Moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sasa hivi sana ni changamoto za ndoa changa. Pengine kwa akina Salome, wewe kama msimamizi, ni mambo gani ambayo ya msingi ambayo umeyajenga kwao ili kuhakikisha ndoa yao inadumu?
Tumewambia kwamba marriage has got no formula, yani ndoa haina formula. Kwamba moja jumlisha moja ni mbili. Ndoa formula yake ni moja tu, kwamba Mungu akiwa wa kwanza kwenye ndoa yenu, mkaanza naye, mkaacha kufuatilia si mitandao inasemaje, ndugu na jamaa wanasemaje, nyinyi kama nyinyi wawili mkasimama. Maana mimi na Kavishe tuna ndoa miaka 15 sasa. Tulianza hivi hivi kwa kusimama na Mungu, na mkiamua mkuambiana pia kuwa wazi. Amekuudhi mwambie ameniudhi. Hujapenda kitu fulani mwambie kwa upendo, lakini mnaenda.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amen. Mtazamaji, tukiwa bado katika kanisa hili la KRC, hapa pia ninaye msimamizi, ni mkurugenzi wa CS, lakini pia leo amepata neema ya kuweza kusimamia ndoa hii ya hawa waheshimiwa ambao wamefunga pingu za maisha leo. Bwana Yesu asifiwe mkurugenzi.
Amina.
Tusikie majina yako kwa yule anayekutazama kupitia NY TV, kuna ambao hawakufahamu.
Naitwa Emmanuel Kavishe. Ndio.
Pengine kama mkurugenzi lakini pia kama msimamizi wa ndoa hii, tutapenda kusikia kutoka kwako jambo hili wewe unaweza ukalizungumziaje?
Ndoa ni jambo la baraka. Ndoa ni mpango wa Mungu. Ni jambo ambalo si jambo rahisi kama Mungu asipohusika. Lakini tumeona ndoa ya vijana wetu Andembwisye na Salome. Tumejitahidi kukaa nao na kuzungumza nao na kuwaelekeza. Wamekuwa ni vijana ambao tukiwaambia jambo wanasikia, wanaelewa, tukiwa maelekezo wanafuata. Kwa hiyo ndoa sio tu siku hii tunayoiona ya sherehe, lakini ni mwendelezo ambao tunaamini watakuwa na mwendelezo mzuri sana. Ndiyo.
Kama mkurugenzi wa vijana lakini pia kama msimamizi wao, ni jambo gani ambalo la msingi unataka kulijenga kwao, lakini pia na kwa kijana ambaye nakutazama, kwa vijana ambao wanategemea kuingia kwenye ndoa?
Jambo kubwa ambalo nataka niliseme kwao na kwa vijana ambao wanaingia kwenye ndoa, ndoa watu wengi wanaiangalia siku ile ya harusi, siku ya sherehe. Wakati ndoa haitakiwi tazamwe ile siku only peke yake ya sherehe, hapana. Ndoa ni mwendelezo. Ndoa ni maisha yatakayokuwepo. Kwa hiyo niwaambie vijana wasiangalie hali ya maisha sasa hivi mtu alionayo, waangalie mbali zaidi. Kwa hiyo ndoa inawezekana bila kuangalia sana sababu ambazo sasa hivi zimekuwepo za kiuchumi, hali fulani, hali fulani. Kikubwa, je, hawa watu wanapendana? Kristo yuko ndani yao? Hawa watu wana maono ya kufanya vitu katika maisha yao, watafanikiwa. Ndiyo.
Bariki sana mkurugenzi.
Amina, asante sana.
Mtazamaji wa NY TV, tunaye hapa mama wa bwana harusi. Tusikie neno kutoka kwake. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shikamoo.
Ile unashika mwenyewe.
Tusikie mama, tusikie jina lako, tuambie jina lako, unaitwa nani?
Bahati Joel Mwakajwanga.
Mama, unajisikiaje mtoto wako leo kuweza kufunga ndoa?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Ungeniona tumboni humu, mungejua kweli amefurahi. Sasa ina moja niona. Nimefurahi sana mtoto wangu kuonekana hapa. Mtoto kama amekubali kuokoka, mimi nafurahi, roho yangu inakuwa nzuri. Mama, nifurahi sana.
Huyu mwanao ambaye amefunga ndoa leo ni mtoto wako wangapi?
Huyu mtoto wangu huyu, shemeji wangu, huyu amesaa. Shemeji wangu amekuja tumbo moja na mume wangu. Amekufa siku nyingi, nimelea mwenyewe mtoto huyu.
Mama.
Ni jambo gani la baraka ambalo unamtakia mwanao ambaye ameanza safari leo ya maisha ya ndoa?
Naangalia kusema Mungu awasaidie bakae vizuri. Ili naomba na mimi kwa Mungu, Mungu awasaidie watoto wao wakae vizuri na mume wake.
Na mkamwana wako ambao umempata, unamwambia nini bibi harusi ambaye amekuja kwako sasa?
Mama. Sina neno, nasema namwambia kusema huyu akae na mume wake. Sasa na mimi sijasaa yule sijui iko namna gani. Nasema tu Mungu anisaidie akae na mwanangu vizuri. Na mimi nitafurahi.
Barikiwe sana mama.
Amen, amen.
Hapa mama mzazi wa bibi harusi, mama mzaa chema. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba.
Mama wa bibi harusi ambaye umemwezesha mwanao leo, una jambo gani la kuzungumza kwa siku hii kubwa na ya furaha sana kwa mwanao?
Mimi sina jambo ila tu naomba tu mwanangu anakoenda akamheshimu mume wake. Asipende kusikiliza maneno ya watu. Awe anaheshima kwa mume wake, awe anaheshima kwa majirani. Maana jirani yako ndo ndugu yako.
Salome ni mtoto wako wangapi?
Salome ni mtoto wa tano, wa nne.
Kwa watoto wote au kwamba mtoto wa nne kwa watoto wa kike?
Wa kwanza wa kiume, wa pili wa kike, wa tatu wa kike, wa nne ndo yeye. Alafu ana mdogo wake aliyofuata wa tano basi.
Ulijisikiaje Salome alivyokuambia amepata mchumba sasa anataka kwenda kuolewa?
Nilisikia furaha sana. Nilikuwa nasikia furaha sana na nilikuwa napiga maombi kila siku mwanangu aolewe. Maana mtu ukishaolewa unakuwa na heshima. Kama walivyosema kanisani ndoa ina heshima yake.
Mama, Mungu akubariki sana.
Haya, nashukuru sana na nyie awabariki.
Mtazamaji, tunaye hapa ni dada wa bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shikamoo.
Marahaba mama.
Mdogo wako amefunga pingu za maisha leo. Ukiwa kama dada yake, ni jambo gani ambalo unaweza ukalizungumza kama tu kumfurahia?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa ajili yake, kwa sababu amefikia hatua nzuri na alivyokuwa ameokoka na sasa hivi akaamua kufunga ndoa. Ninamshukuru Mungu na ninamuombea yeye na mke wake waishi kwa amani, kwa furaha na wakiendelea kumngojea Bwana Yesu.
Bibi harusi ambaye sasa amekuja kwako ni wifi. Mara nyingi wanasema mawifi wana shida sana. Wewe kama wifi mtu, una jambo gani la kuzungumza kwa wifi yako ambao umempata leo?
Mimi sijui niite wifi, naweza kumuita ni wifi kwa sababu yule mdogo wangu ni mdogo wangu wa mwisho, ni mdogo na mimi ndio nimemlea. Kwa hiyo natoka kwenye wifi pia nakuwa mama. Kwa hiyo ninawachukulia tu wote ni watoto wangu, na huyo wifi na huyo mdogo wangu. Kwa hiyo nafikiri ile issue ya wifi kwamba atakuwa na nini, nafikiri mimi nitakuwa niko kwa upande wa mama zaidi, kwa sababu huyo mume wake mwenyewe nimemlea.
Mtakie neno maharusi ambao leo wanaenda kuanza safari ya maisha, ukiwa kama wifi yake, lakini pia ukiwa kama dada mtu, jambo gani la baraka ambalo unawawishi?
Mungu awabariki, wapate watoto wa kike na wa kiume, wakaishi kwa amani na furaha. Amen.
Ni jambo gani ambalo ni la changamoto ambalo kwenye ndoa za siku hizi ambalo linawakumba sana ndoa changa? Wewe kama dada ambaye umesha experience maisha ya ndoa kwa muda mrefu, lakini ukamtia moyo mdogo mtu ambaye ameingia kwenye ndoa, ukasema pamoja na hizi changamoto lakini bado unaweza kusonga mbele.
Changamoto kwenye ndoa ni jinsi mnavyoishi, lakini kitu kikubwa sana kinachosababisha changamoto ni uwazi. Unapokuwa sio muwazi, unapokuwa wewe usemi ukweli na huyu asemi ukweli, yani hauwi muwazi. Unakuja kanisani au umeenda sokoni Mwananyamala unasema niko kanisani. Yaani usipokuwa muwazi na mambo yenu, kwa kweli kunakuwa na changamoto kubwa. Lakini mkiwa wawazi, mtaaminiana. Mkiaminiana kunakuwa hakuna changamoto kubwa kiasi hicho. Maanake mambo madogo madogo yatapita, lakini kwa sababu mnaaminiana mtayamaliza vizuri. Kwa hiyo ni uwazi na kuaminiana.
Barikiwe sana.
Amina.
Eneo la kupata kumbukumbu ya picha, na unaowaona hawa ni warembo ambao walimsindikiza bibi harusi wakiwa na bibi harusi katika moja ya picha ambayo wanaipata kama kumbukumbu katika eneo hili zuri sana la kupatia picha. Na wakiwa katika hali ya kumpongeza na kumfuata bibi harusi, tutapata kusikia mawili matatu kutoka kwa warembo hawa ambao wamependeza sana. Hongereni kwanza, mmependeza sana. Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Pasco.
Hongera, mmependeza sana.
Asante.
Unawezaje kulizungumzia tukio la leo?
Kwa kweli ni tukio zuri la kupendeza kumwona hapa dada yetu, mama yetu akiunganishwa na mwenzake kuanza maisha yao.
Harusi hii ni ya ngapi kusimamia?
Kwa kweli sijui ni ya ngapi, nyingi.
Unatoa neno? Bwana Yesu asifiwe dada mrembo.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Glory Bryson.
Hey, dada Glory, nawe tusikie kutoka kwako neno lolote kwa bibi harusi.
Hatuna mengi kama mwenzangu alivyokwisha kuongea. Tumefurahi sana siku ya leo, dada yetu, mama yetu, tunaenjoy naye kama hivi kwa pamoja. Tunafurahia.
Barikiwe sana.
Amina sana.
Tusikie kwa bibi harusi mwingine ambaye alikuwa anaongoza maharusi wadogo. Unaitwa nani?
Naitwa Dija Amin. Kuhusu harusi hii nimefurahi kwa sababu mama mdogo wangu anaenda kuanzisha maisha yake, kwa hiyo namtakia maisha mema na aendelee kuzidi kuishi maisha marefu zaidi.
Wewe ni nani kwa bibi harusi?
Mimi ni mtoto wa dada yake ila sio kindugu.
Haya. Bibi harusi mdogo hapa, unaitwa nani?
Juli.
Angalia kule kwenye kamera. Unaitwa nani?
Mengula.
Unaitwa nani? Niambie unaitwa Juli nani?
Basi Mengula.
Unaitwa Juli Pasco Nyamuyula. Unajisikiaje Juli kusimamia harusi?
Zuri.
Vizuri. Unamtakiaje bibi harusi? Unamwambiaje bibi harusi wa leo?
Nampenda.
Haya. Barikiwe dada Juli.
Haya.
Haya. Bwana Yesu asifiwe bibi harusi.
Amina.
Bibi harusi ukiwa umezunguka na tuseme ni maua, wamependeza na wewe umependeza. Unawaambia neno gani ambao hawa maharusi wadogo ambao wamekusindikiza?
Kwanza kipekee ni washukuru. Pia wamependeza sana leo. Pia nawapenda sana. Na washauri tu na kuwaombea kwamba waishi maisha matakatifu na wao wafikie siku kama niliyofikia mimi leo. Natamani kushuhudia siku moja wakiwa ndani ya shela na wao.
Ubarikiwe sana bibi harusi.
Amina.